Kulea sio mchezo sema. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 6:30. Mwenzangu ndio huyo, kumekucha hapo. Ndio kumekucha hapo. Mm. Hapo ndio kumekucha. Hapa atacheza. Yaani mpaka alale mwenyewe. Nikizima taa anapapasa hivyo hivyo giza. Itakuumiza hiyo. Itakuumiza. Itakuumiza hiyo. Wewe Bill, njoo tulale. Njoo tulale. Njoo tulale. Yaani hapo acheze mpaka achoke mwenyewe. Akisha kuchoka ukiona analia kuja kunyonya, na maana ndo kashachoka anataka kulala. Saa 6:30 sasa hivi. Mimi nikilala kuja ananifunua. Kulea sio mchezo. Hapa ndo najifunza. Yaani leo nasikia mtu mfanyakazi amemdhuru mtoto wa mtu, labda yule madam anafanya kazi usiku, pengine huyo mama yake na huyo mtoto anafanya kazi usiku, kwa mfano wale manesi nini. Kwa hiyo anaenda kazini, anamwachia mfanyakazi. Nakumbuka huyu mfanyakazi mchana kutwa alikuwa busy kwenye kazi, afya mwanangu, alikuwa busy kwenye kazi. Sasa usiku anataka kupumzika alale, anakutana na balaa kama hili, anacheza mtoto mpaka saa ngapi? Ndo nasikia ile mtu amepiga mtoto, amefanyaje? Kwa sababu gani? Wanashikwa na hasira, alafu mtoto sio wake, wanakosa ile huruma. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ninavyotafuta mfanyakazi, yaani ujue kabisa kuwa je, anapenda watoto? Ili kama anapenda watoto avumilie hii hali, hata kama inatokea yeye anasinzia, anatakiwa kulala, basi asilale, amtizame mtoto. Lakini akisha kulala mtoto, na yeye atapata nafasi ya kulala. Huyo kumekucha tena, kikaa sehemu kidogo, ana kashachoka, ananyanyuka, anaelekea kwingine. Bill, we Bill, njoo, njoo. Huyu jamani, unajua mpaka nimeshusha godoro chini kwa sababu ya huyu mtoto. Inabidi nishushe godoro chini, yaani nichukue godoro jingine niweke chini ili kwa ajili ile ya kuanguka hapo. Huyu ake ni mtundu, panda juu kwenye viti huko. Yaani bidi sasa godoro niweke chini jingine hapa kitandani, changamoto. Mara unakuta huyo kajitupa chini. Tatata, say hi guys. Hebu salimia watu, salimia watu. Ehe, utaanguka. Njoo, njoo baba Bili, njoo. Eh, njoo, njoo, njoo. Sasa kupandia wapi? Eh, huku, njoo huku. Ha, come, come, come. Ehe, come. Aha. Na utundu huyu Kagairi tena narudi huko. Kulea sio mchezo, kulea sio mchezo. Kwanza unakuta hata ukipanga sehemu hapapangiki. Atachukua nini, atatupa hapo, atachukua kile, atatupa hapo, atachukua. Yaani unampa michezo, anaimwaga yote, anaweka huko, baadaye unaizoa, unaweka vizuri tena, unakuta amechukua amemwaga. Kwa hiyo ni mradi tu hapo. Mnaona hivi vidude vyake kwenye kikopo vya kuchezea, nimevitia kwenye kikopo, yaani kashachezea, nimeviweka huko. Dakika 5 nyingi anakuja anamwaga vyote. Kwa ukiwa na mtoto huyu huyu nahangaika kupanda hapa juu. Anjo.